Washirika wamependa maisha ya ulimwengu. Kwa leo unaweza ukaona mnaabudu mpaka na wachawi. Kachawi kanaweza kakaongoza kwa ibada, kachawi kanaweza kakahubiri kama hivi ninavyohubiri, na kama mmeshatoa kana wakenya, kanawaita na kuwaombea, kanaweza kuweka mkono, kanaweka mikono juu ya kichwa, lakini kumbe ule mkono umeshageuka ni kichwa cha nyoka. Kanakuwekea nyoka, kanawagongesha nyoka, unatoka kwenye maombi na maombezi, unaenda unazidiwa. Unajiuliza inakuwaje? Nasema labda nijaribu. Sio jaribu, aliyekuombea naye anaweza akawa tatizo. Lakini tangu leo Mungu aweke neema kwako. Atakayejaribu kuweka mkono wa uharibifu kwenye mwili wako, mwili wako utoe moto, aungue huyo, aungue huyo muombeaji, aungue na aanguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba Mungu akuwekee ulinzi wa ajabu na tofauti. Mungu akufungue macho ya kiroho uanze kuona sawasawa katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia, kwa jina la Yesu. Maana yanayotendeka kwa nje kwa macho ya nyama yanatendeka pia katika ulimwengu wa roho. Sasa yanayotendeka kwenye ulimwengu wa roho ni gani? Katika ulimwengu wa roho. Lakini tangu sasa ninapohubiri ujumbe huu ya kwamba kwa nini kanisa limepoa, usiibiwe tena, wasikutupie matunguli yao, wasikuharibu, watakaojaribu kukutupia warudie wao, waharibikiwe wao, wewe ubaki kuwa salama. Hiyo ni ombi yangu, hiyo ni imani yangu, uwe salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe tena. Mungu apewe sifa. Ufunuo 3:15. Twende haraka please. My Lord.
Ufunuo 3:15.
Mungu nisaidie. Twende haraka.
3:15 Ufunuo, Biblia inasema.
3:15, 16. Twende.
Biblia inasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto.
Unajua matendo yako ya kwamba huu baridi, huu moto. Na hii ndio tatizo la kanisa la leo. Huu baridi, huu moto. Maana uko vuguvugu, uko njia mbili, uko nguru mbili. Kwa Mungu unataka, duniani unataka. Hii ndio shida ya kanisa la leo. Hii ndio tatizo linalopelekea kanisa kupoa. Kanisa limepoa kwa sababu hii. Twende msomaji.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ijulikane. Twende.
Basi kwa sababu una uvuguvugu.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, una uvuguvugu, umependa kuwaridhisha wachungaji wakuone na wewe kwamba ni mshirika, wakuone na wewe kwamba ni muumini, wakuone na wewe kwamba umeokoka. Na tena kwambia hivi, usije hapa ili mimi nikuone na wewe umeokoka. Usije hapa ili unifurahishe mimi. Njoo hapa ili ufurahishe moyo wa Yehova, ili Mungu atukuzwe kupitia wewe. Usije mahali hapa ili waimbaji wenzao wakuone, ili wanapraise, ili wakuone, wazee wa kanisa wakuone. Hapana, hapa hatuji kujionyesha kwa mwingine yoyote, tunakuja kujionyesha kwake yeye aonaye hata sirini, aonaye roho zetu. Huyo ndio tujionyeshe kwake, huyo ndio tujionyeshe kwake. Na tukishafanya hivyo, yeye atajidhihirisha katika jumla ya maisha yetu.
Amen.
Usije mahali hapa ili wamama wakuone, ili wababa wakuone, ili mchungaji akuone, ili mume wako akuone, ili mke wako akuone.